Assalamu alaikum, karibu katika chaneli yako pendwa Salma Smart Cake TV ambapo utajifunza mapishi mbalimbali hususan yanahusiana na keki. Pia nitafundisha mapishi mbalimbali ambayo yanahusiana na bites mbalimbali, utaweza kujifunza hapa hapa katika YouTube channel yangu ya Salma Smart Cake TV. Subscribe hili tuende sambamba ili uweze kupata hizo video mbalimbali ambazo zinaelekeza jinsi ya mapishi mbalimbali ambayo yanahusiana na keki na bite mbalimbali ambapo utajifunza hapa hapa. Ila leo tutasoma kutengeneza maua ambayo maua haya yanatumika katika kupambia keki yako. Haya ni maua ambayo tunayatengeneza kwa kutumia fondant, na hapo mbeleni nitakuja kuwafundisha jinsi ya kutengeneza fondant nzuri ambayo inavutika. Kwa hiyo tulia hapa hapa katika chaneli yako ya Salma Smart Cake TV, subscribe ili uweze kupata update. Ukisubscribe katika YouTube channel yangu utapata update zote ambazo huwa nafundisha katika masuala mazima ya mapishi. Hapa kwanza kabisa tuna hii fondant, pia tuna hii modeling tool, pia tuna hii rolling pin, tunaita rolling pin. Alafu pembeni hapo unaona tuna corn flour ambayo tutaitumia katika kukandia fondant yetu. Haya, tuna hii hapa fondant ambayo nachukua fondant kiasi, then naweka corn flour kiasi katika hii mat yangu, silicone mat, tunaita silicone mat, na kanda katika silicone mat hiyo fondant yangu ambayo kwa chini yake nimewekea corn flour ili isigande. Nachukua hiyo mold yangu ambayo ya design hiyo hapo, ambapo katika mold yangu hii pia nitaweka modeling tools yake ambayo hiyo hapo nataka katika hilo huwa vitokee vimstari stari fulani hivi. Utakuja kuona vizuri ni hizo video, hiyo picha ya hilo huwa likisogezwa karibu, utakuja kuelewa na maanisha nini vimistari ambavyo nataka vitokee katika hilo ua langu. Unachukua tena hiyo unaibana katika kidole chako, inakuwa kama imebenuka fulani hivi kama hiyo. Alafu nachukua hii modeling tools yangu na ibinya ili viweze kutokea hiyo mistari. Utaiona nikichukua kwa karibu kabisa video, unaweza ukaiona hiyo mistari inaleta mvuto fulani hivi katika fondant yako, hiyo mistari ambayo ninaitengeneza kwa kutumia hii modeling tool. Nachukua tena alkadhalika chengine na ibinya kwenye mkono, inakuwa imejibinua fulani, alafu then nachukua modeling tools yangu na iingiza kwa ndani ili iweze kuleta hivyo vimstari ambavyo nakwambia utaviona nikivuta video yangu kwa karibu kabisa, unaweza ukaviona hiyo. Alkadhalika nitafanya hivyo mara nyingi na mara nyingi na mara nyingi. Nitachukua kila lililohuwa hilo nitaliwekea vimstari stari, kila lililo huwa nitawekea mistari stari. Hatimaye nitaweka maua yote hayo, nitaweka hayo maua yote vimistari stari, nitabinua, nitaweka hivyo vimistari stari. At least yawe kama 20 hivi. Umeona karibu video inaonyesha hivyo vimaua jinsi vilivyo na vimistari. Yes, unaweza ukaiona hivyo vimistari ambavyo nilikuwa naweka kupitia hiyo modeling tools ambayo nilikwambia kuna vimistari nataka vitokee katika maua yangu. Kwa karibu kwa sasa unaweza ukaona hiyo mistari ambayo nilikuwa namaanisha iko design hiyo hapo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile kuweka ile modeling tools ili nipate mistari ya namna kama hiyo hapo unayoiona hapo. Tunaendelea tena kutengeneza ua jingine ambalo tunatumia tena fondant. Nita roll fondant yangu na rolling pin yangu hii o fondant rolling. Nitaendelea kusukuma kama hivyo. Na hapo nimetumia msukumio mdogo. Huo msukumio mdogo unaweza ukapata katika maduka mbalimbali ya vifaa vya keki. Hiyo mold pia unaweza ukapata katika maduka mbalimbali ya vifaa vya keki, na pia inauzwa bei nafuu sana tu. Naibinya kwenye mkono nayo, then inatoka, na ikishatoka pia naiweka pembeni. Natoa kwanza unga wake ambao ni corn flour, naiweka pembeni. Alafu nitachukua modeling tools yake, alafu na nitaeka vialama fulani, vitobo fulani vinaleta style fulani vizuri. Yes, hivyo. Na kusogezea kwa karibu hapa uweze kuona vizuri hivyo vimistari.
Hivyo ndo nilikuwa nataka vitokee katika hilo ua langu nalo. Kama hiyo mistari kama hiyo ndo nilikuwa nataka hususan itokee katika ua langu, na ndo hiyo hapo unayoweza kuiona ambayo inatokea katika ua langu. Na ua langu lipo namna kama hiyo hapo. Basi na kanda fondant yangu huku nikitaka kuendelea na nyingine. Na rolling tena fondant yangu vizuri, naisukuma vizuri fondant yangu ili nijiandae tena kutengeneza ua lingine la aina ya tatu ambapo nitatumia nozo. Za kwanza nimetumia mold, hii natumia nozo ambayo nozo nitatumia upande ule wa duara wa nozo yangu. Nasukuma tena fondant yangu, then nachukua rolling pin yangu ambayo itanisaidia katika kuweka viduara duara katika fondant yangu. Napaka fondant, napaka corn flour yangu, then nachukua huo msukumio wangu nasukuma kama hivyo, design kama hiyo hapo kama unavyoona. Nasukuma, nasukuma, na sitaki iwe nene sana wala sitaki iwe nyembamba sana, iwe size ya kati. Kwa hiyo nasukuma kiasi hadi hapa naona ishaanza kuwa tayari. Kwa hiyo kwa sasa nachukua hiyo nozo yangu na ule upande wa duara na ididimiza hapo, alafu natoa na brush, nachukua hivyo hivyo nozo yangu nadidimiza upande ule wa duara naitoa. Halikadhalika nafanya hivyo kwa mara nyingi ili niweze kupata miduara hiyo mingi mingi ambayo itanisaidia katika kutengeneza ua langu ambalo nataka nilitengeneze kwa sasa hizi. Hiyo fondant naona imekatika, naitoa, siitumii tena. Nachukua tena fondant yangu hiyo, naweka pembeni duara langu jingine, nachukua duara hilo jingine, hivyo hivyo halikadhalika maduara yote nayatoa nayaweka pembeni namna hiyo. Sasa nishamaliza kuweka maduara yangu hayo yote. Kwa sasa nisharidhika na maduara yangu, na hilo ndo duara langu la mwisho. Sitaki tena maduara. Hiyo fondant naichukua naikanda kanda, then naiweka kwenye mfuko wake. Sasa nachukua hichi kidude kifondant kidogo kidogo, nimekikanda style ile pale. Nachukua maduara yangu nayaweka katika foam pad, and then nachukua hii ball yangu na modeling tools yangu ambayo ni ya ball na iroll kama hivyo, unaiona, nazungusha kama hivyo ili ilete muinuko fulani. Nafanya katika maduara yote ambayo nimeyatengeneza, nimeyaroll kama nilivyo roll lile pale. Nakuja nachukua fondant yangu naifunika katika ile dude ambalo nimekitengeneza cha kwanza, ambayo tunasema kama vile kiua cha ndani ya hii fondant ambayo naitengenezea kwa sasa. Naifunga hivyo fondant yangu, then nakuja nachukua maji naigandisha katika fondant. Tunasemaga kwamba maji ndo gundi yetu katika fondant. Kwa hiyo nachukua ua jingine naliweka sehemu ile ambayo imebaki kama space katika maungio yako, naikunja vizuri fondant yangu, then naangalia upande mwingine ambao unabidi uwe wa maungio niweke fondant. Nimechukua upande huu hapo, upande pia naona inabidi niweke fondant yangu, naweka duara langu la fondant upande huo, then nalikunja. Nachukua tena fondant nyingine, duara langu la fondant jingine ambalo nimesha roll, napakaza maji hapo, then nakuja naweka tena fondant yangu hiyo namna hiyo hapo, alafu naiwekea shape, naigeuza pembeni kidogo. Kadhalika nachukua na fondant nyingine hiyo hapo, nayo naiwekea hapo, naweka kwanza maji, then nakuja kuweka hiyo fondant tena hapo, then napaka maji, nahakikisha maduara yangu yote yanatoshea katika hiyo fondant, ua langu la fondant ambalo nataka nilitengeneze sasa hivi. Maduara yangu yote yakishaisha nakuwa na muonekano wa design hiyo hapo. Namalizia cha mwisho. Muona fondant yangu sasa, ua langu unaanza kuliona lina matawi yake. Matawi yake ndo yako ya design kama hiyo hapo, na matawi mbalimbali kama hivyo unavyoyaona. Yes. Hayo ndo matawi yake, na hili ndo ua langu ambalo nimelitengeneza. Linaweza likakaa kwenye keki na likaleta mvuto fulani katika keki yako. Iwe keki ya butter icing linaweza likavutia, iwe keki ya fondant pia itavutia. Na nitakuonyesha hapo mbeleni, nitatuma video tena ambayo nimeliweka ili huwa katika keki. Kwa hiyo utakuja kuona hapo mbeleni video ambayo nimeweka hilo huwa katika keki. Then nakuja naeka stick, alafu nitaliacha kwenye foam pad. Na haya ndo maua yangu baada ya kumaliza kutengeneza. Hayo ndo maua yale madogo madogo ambayo nilianza kutengeneza kwa moldi, ambapo niliwekea na vimistari, na lile kule ni ua design ya rose, alafu na kuna lile ua ambalo linaendana na ua la alizeti ila la upande wa pinki. Basi na hizo ndo maua hayo ndo maua yangu ambayo tumejifunza leo, na hisi ni rahisi sana, mtu yeyote anaweza aka practice akiwa nyumbani kwake, anaweza akafanya hayo maua akatengeneza na yakavutia. Basi msisahau kusubscribe katika channel yangu, like, comment, share. Wali.